Bwana, inakuwaje? Mimi naitwa Namisi Mswahili, ya super producer, super director, na nikiingia nyuma ya mic ya super presenter. Hapa ndio nakuletea updates, trending stories na pia stories kuhusiana na masters wako ndani na nje ya 254. Na mojawapo ya updates tu ambayo napenda tuweze kuizungumzia leo hii ni kwamba ripoti imetolewa kwamba Facebook, ambao ni mtandao wa kijamii ambao unatumika katika kushare videos pamoja na picha, na kuna kasumba nyingi tu zinaambatanishwa na hiyo Facebook, lakini sasa Facebook hii ambayo inakuwa owned na Meta imekuwa ranked the most popular social media platform in Kenya 2025, kwamba kwa mwaka huu wa 2025 Facebook is now popular than TikTok in Kenya, na kumekuwa tuna watu wakitoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na hii ili la TikTok kwa chini ya Facebook, kwa sababu vijana wengi ambao ndio the majority wako online wanatumia social media sana. Na ukiangalia pia utumizi wa social media wa Kenya ni mkubwa sana worldwide. Of course watu wakitumia ile mitandao kutafuta information, kuweza kushare information na vile vile pia kupata kujua tu nini kinaendelea, updates, kufuatilia masters wao, kufuatilia nini kinaendelea ndani na nje ya Kenya. Na Facebook wanasema kwamba imetumika sana ama imependwa sana na Wakenya kwa mwaka huu wa 2025. Vijana hapo najua wengi wametoa comments tofauti tofauti pale wakisema kwamba kulingana nao wanahisi kama huu utafiti kidogo umewachenga, maanake wao walikuwa wanafikiria pengine TikTok sababu ndio wanapenda sana, wakifikiria kwamba TikTok itakuwa pale juu zaidi kuliko Facebook. Of course Facebook ni mtandao ambao umekuwa ukihusishwa na wazee. Mara nyingi unasikia kwamba wazee ndio wale ambao wanatumia Facebook, watu ambao ni wa kitambo ama watu wazima tu ambao hawataki zile purukushani zile za TikTok. Maanake ukiingia TikTok yenyewe ina mambo mengi tu, sio matusi, sio trending. Kuna watu yani wanapost vitu vingi tu pale TikTok. Kwa hiyo ni ripoti ambayo imetolewa leo hii na watu wengi wamekuwa wakijiuliza tu maswali, je, huo ni ukweli kwamba hapa Kenya Facebook ndio inatumika zaidi ama ndio mtandao pendwa zaidi kwa kutumika kwa kutafuta information ama kushare content? Sijui wewe unatumia mtandao gani na ni gani ambao unafurahia sana ama unaona ile layout yao ya kutumia ama urahisi wa kutumia ni gani? Unaweza tuachia kwenye comment section, nami nitakuwa nafuatilia kujua tu ni maoni yako ni gani kuhusiana na hii ripoti ambayo imetolewa na Cloudflare. Remember hizi ni updates unazipata ndani ya PMTV. PMTV KE inakuwa sponsored ama inakuwa powered na Playmaster. Playmaster is an online betting company. Unaingia pale unapata kujua nini kinaendelea kwenye ulingo wa kubashiri. Wale ambao wanapenda kubashiri zile games, wanapenda kucheza game kama zile Aviator na nini. Kuna bonuses kibao wanapeana pale. Unaingia kwenye playmaster.co.ke unaweza kujinyakulia mikwanja. Anasema wale ambao wanapenda michuzi, unaingia pale unapata kilicho bora ndani ya playmaster.co.ke. Mimi naitwa Namisi Mswahili nilivyosema, hadi wakati mwingine, kwa heri.